Mungu alikuwa anaambia Eliya, ukikaa hapa huyu mtu atakuua. Toka hapa uende mahali nitakuonesha. Mtafsiri ingine, Mungu anajua mwenyewe anaweza kuua na Mungu anajua mwenyewe anaweza kusaidia. Mtafsiri ingine, Mungu anajua adui yako na Mungu anajua mwenyewe haiko adui yako. Mtafsiri ingine, vyenye wewe haujue Mungu anavijua. Akaambia huyu mtumishi nabii, toka hapa uende mahali nitakuonesha. Na kinachonibariki niki sana, mwambia toka hapa uende kwenye nitakuonesha. Biblia inasema sana nabii anaenda, aseme pale kwenye anafika anapata chakula, anapata maji ya kunywa. Manake Mungu akikutoa mahali kuna kwengine anakupeleka. Acha nifungue hivi. Mungu akifunga hii mlango, manake kuna ingine anafungua. Acha nifungue hivi. Mungu akikutenga na mtu, manake kuna mwingine atakuunga naye. Anatenga Ahaba na nani na hawa watu, anatenga Eliya na Ahaba. Kisha Mungu anaenda connect Eliya na kunguru. Kunguru kwangu tunasema kibombobombo. Manake kama Ahaba alisaidia Eliya, lakini hii mlango imefungwa, kunguru itamsaidia. Nataka niambie mtu mmoja mwenye alipoteza mtu mwenye alikuwa anamsaidia, kama alitoka Mungu ataleta mwingine. Nasema kama alitoka Mungu ataleta. Oh. Ndio maana Mungu akiwatoa Misri Israeli, Kanaani ni yenu. Ukitoka mwinchi yako, manake mwingine nchi ni yako. Usishaki yake pahali kwenye Mungu amesema uingie. Biashara yenye Mungu alikwambia ufanye, usishaki yake. Kama ni huduma Mungu alikwambia ufanye, usishaki yake. Mwanaume mwenyewe Mungu alisemaka uoleo nao au mwanamke, usishaki yake. Mungu anakuwa ameshajua na kuandaa kila kitu. Unaelewa kizi Mungu anajua kila kitu. Anaelewa kama huyu nabii anatoka mumuji. Na hii muji nabii ameshatangaza kama hakuna maji yenye itafanya nini? Itakuwa. Lakini Mungu anaambia Eliya, kama hii muji hakutakuwa maji, lakini we uende pahali pengine kuna muji, kuna mto iko hapo, utakunywa maji. Munikubalie kama kuko tu shida yenyewe mie mimi nazipitia, lakini mwingine yeye haipitie. Munikubalie nifungue hivi, kuko magonjwa tu yenyewe inaweza kusumbua, lakini kwa mwingine haimsumbue. Haiko tu haupendake mtu fulani, njoo na mie siwezi mpenda. Wewe anaweza kuwa adui kwako, lakini kwangu anakuwa rafiki. Acha nifungue niongee hivi. Haiko tu wewe umekosa pesa, njoo kusema Kenya ikwake na pesa. Tell your neighbor, mwambie never. Mwambie never. Haiko kwa sababu haukusafiri njoo wengine hawakusafiri, hawako na safiri. No. Kuna wengine bado wanafanya nini? Manake hii taifa hii yenye iliasi neno la Mungu, ayo inateseka. Inafanya nini? Inakosa maji ya kunywa. Lakini huyu mwaminifu Mungu anamuonesha kwenye atakunywa maji. Njoo kwenye Biblia inasema sijaona mwenye haki ameachwa. Manake mwenye haki mwenye anaheshimu neno la Mungu arabashata. Kuna wengine wenyewe wanaweza kosa chakula, lakini kama unaheshimu Mungu, Mungu anakunyang'anyia. Manake wenyewe wanaheshimu kutoa fungo la kumi, wengine wanaweza kosa pesa, lakini huyu mwenyewe anaheshimu neno la kutoa fungo la kumi, hawezi kosa pesa. Oh my God. Manake mtu mwenyewe anaombaka, wengine wanaweza kufa, lakini kwa sababu Yesu alisema ombeni pasipo kukoma, manake huyu yeye wengine wanaweza kufa, yeye atabaki. Sasa kitu yenyewe nibariki njoo hii. Huku ni mji mzima. Hii mji mzima Mungu anaruhusu wateseke wakose maji. Anaruhusu maji ife nini? Lakini mtu mmoja Mungu anaruhusu akunywe